Ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwepo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, "Twendeni Uyahudi tena." Wale wanafunzi wakamwambia, "Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?" Yesu akajibu, "Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Basi akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake." Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, "Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha." Basi wale wanafunzi wake wakamwambia, "Bwana, ikiwa amelala atapona." Lakini Yesu alimwambia, alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, "Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake." Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, "Twendeni na sisi ili tufe pamoja naye." Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, "Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa." Yesu akamwambia, "Ndugu yako atafufuka." Martha akamwambia, "Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho." Yesu akamwambia, "Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi."
Amen. Somo la leo, hakuna kinachomshinda Mungu. Hakuna kinachomshinda Mungu. Hakuna kinachomshinda nani? Kwenye hichi kitabu cha Yohana anamfunua Yesu kuwa ni Mungu katika hali yoyote. Unaweza kumwamini Mungu hata ukiwa kwenye mazingira yoyote. Mazingira yasikufanye yasikukatishe tamaa wewe mwamini tu Mungu. Mfano, mtoto wako ana ada shuleni, bado hujalipa ada, na kesho ni mtihani. Walimu anakuambia kila siku lipa ada mtoto afanye mtihani, lakini unamwombeaga ruhusa kila siku anafanya. Wewe mwamini tu Mungu, atafanya mtihani na ada yote itaisha. Ukiwa hata shuleni, kazini kwenu, kwenye biashara, unatakiwa umwamini Mungu. Ya tatu, mtumikie Mungu kwa moyo wako wote. Mtumikie Mungu kwa moyo wako wote. Mfano, mtu kwenye Biblia aliyemtumikia Mungu kwa moyo wake wote ni Mfalme Hezekia. Kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 5, naomba nisomee. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wa 5.
Amen. Mstari wa 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.